Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu na leo tutazungumza insha Allah kuhusu ahwalu binai alfi'li al-amri, hali za jengo la kitendo cha fi'li amri, yani kitendo cha kuamrisha, na itakuwa ni sehemu ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, nyuma tulizungumza ahwal binai alfi'li almadhi, hali za jengo la kitendo kilichopita, na tukaelezea ahwali zake na mifano mbalimbali. Na leo tuone fi'l amri vile vile, yani kitendo cha kuamrisha kinaweza kikajengeka katika hali tofauti. Katika sehemu hii ya kwanza tutazungumza insha Allah jinsi gani fi'l amri inavyojengeka katika hali ya asli kwa sukuni, na katika hali vile vile inapoingiliwa na nuni sakina au nuni an-niswa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka fil amri kama tunavyojua asli yake yubna ala sukun, hujengwa kwa sukuni, lakini idha kana sahiha al-akhar, ikiwa hiyo fil amri ni sahihi mwisho, yani si fi'lu mutal akhir, sio kitendo kilichokuwa kigonjwa mwisho. Kama tulivyozungumza, kitendo kigonjwa ni kile ambacho kilichomalizikiwa na yeye au wau au alif. Vitendo hivi basi havipo katika orodha hii. Kwa hivyo ikiwa kitendo ni sahihi al-akhir, ni kizima mwisho, halafu walam yattasil bihi shay'un, na hakijajengeka au kukamatana na chochote kile katika dhamiri, basi fil amri hiyo itakuwa imejengekwa au imejengekwa kwa sukuni. Kwa mfano, katika mifano yetu inaonyesha hapa, nadhif asnanaka ba'da al-akli, yani safisha meno yako baada ya kula. Kwa hivyo ukiangalia fi'lu hapa ni nadhif, na hii ni fi'l amri ya kuamrisha. Nadhafa yunadhifu nadhif, na hapa utakuta mwisho kimejengeka kwa sukuni kwa sababu hakija kwanza si mu'tal akhar, halafu jambo la pili hakijaungana dhamiri yoyote ile, kwa hivyo kimebaki na asli yake nadhif. Kwa hivyo tutasema fi'l amri mabniu ala sukun. Na vile vile mfano wa pili, tamahal fi sayrika, nenda kidogo kidogo katika mwendo wako. Tamahal yani nenda kidogo kidogo. Kwa hivyo tamahal ni fi'lu al-amri mabniu ala sukuni vile vile. Mfano mwingine, istami' nusha tabibi, sikiliza nasaha za daktari. Kwa hivyo fi'l amri hapa utakuta ni istami', imejengeka kwa fi'l amri na mwisho kuna sukuni kwa sababu sio fi'l muhtal wala hakuna dhamiri yote iliyokamatana. Kutokana hivyo asli ya fi'l amri inajengwa kwa sukuni ikiwa ni sahihi mwisho na hakuna dhamiri yoyote ittasala bihi iliyokamatana. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili vile vile, ndugu zangu Waislamu, ikiwa hiyo fil amri ittasalat bihi nunu niswa, ikiwa imekamatana na nuni ya niswa, wanaita nuni ya wanawake wengi, ikija kuingia fil amri na nun ya niswa, basi vile vile fil amri itajengwa kwa sukuni vile vile. Kwa mfano katika grupu la pili namba 4 mpaka namba 6 inasema Istayqidhna mubakkirat, istayqidhna mubakkirat. Kwa hivyo istayqidhna ndio fi'l amri, wanaambiwa wanawake waamke, mubakirati, na mapema kabisa. Kwa hivyo istayqidhna, amkeni, wanaambiwa wanawake wengi. Utasema fi'l amri mabni ala sukuni litisalihi binuni an-niswa, kwa kuingia kwake nuni ya wanawake wengi. Ndio maana harfu ya mwisho hapa ni dhadi ambayo ina sukuni. Mfano wa tano, ajidna tabkha at-ta'am, fanyeni vizuri upikaji wa chakula. Kwa hivyo wanaambiwa wanawake ajidna, utasema fi'l amri mabni ala sukuni litisalihi binuni an-niswa. Na vile vile mfano wa sita, hadhibna auladakunna, wapeni adabu na heshima watoto wenu. Kwa utakuta hadhibna ndio fi'l amri wenyewe imejengwa sukuni kwa sababu bitisalihi, kwa kuungana kwake nunu an-niswati, nuni ya wanawake wengi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utakuta kumbe fil amri inajengeka vile vile kwa sukuni hiyo hiyo pindi itakapoingiliwa na nuni ya wanawake wengi. Insha Allah katika sehemu yetu ya pili tutaona vile vile fil amri inajengekwa kwa fatha. Tutaona vile vile fil amri inavyojengeka kwa kufutwa harfi an-nun au harfu al-illa. Wallahu a'lamu wa ahkam.